Naitwa Irene Josephat Kasi. Mimi mdogo wangu alikuja kuniita ndani. Alipokuja tulikuwa tumelala, akaja akatuita kwamba mnaitwa na baba. Kweli tukatoka, tukawasha simu, tufika pale mlangoni tukaona matone ya damu, tukawahi hapo ndani. Tulipofika ndani baba alikuwa amekaa. Tukamuuliza baba, nini shida? Akasema hivi, niangalieni. Nikaambia mpigwa na nani? Akasema nyie niangalieni, mimi nimejikuta nimefungwa kamba mikono, miguu, kiuno kimefungwa na shuka aliyokuwa amejifunika. Sasa tukaambia hey, ilikuwa kuaje? Anasema kwamba nilivyojikuta kwanza alikuwa anasikia maumivu, akaamka. Alivyoamka ndo akavua nguo zake, alivyovua nguo ndo akaja kutuita kule. Nikamuuliza unamjua aliyekufanyia hivi? Anasema sijui. Tukaambia sasa inakuaje, mbona mama hayupo? Akasema kamtafuteni mama. Basi sisi tukatoka nje tukaenda kumtafuta mama, tukazunguka nyuma ya nyumba, kweli mama hayupo. Tukarudi tukaambia ehe, imekuwa kuaje? Akasema kweli kabisa ndo nimejikuta nimekatwa katwa. Ah, eh. Basi tukaendelea tukampigia ba mdogo simu, ba mdogo akaja, tukapiga yowe ndo watu wakaja.
Kwa sasa hivi mnataka vyombo vifanye nini?
Kweli kwa kabisa mama kweli achukuliwe hatua za kisheria, aseme ukweli alikuwa na nani na amefika fikaje kule, kwa sababu yule alikuwa ni mgonjwa na mimi siwezi kubali kwamba alikuwa mwenyewe. Embu aseme alikuwa na nani, na kama angekuwa hapa kweli mimi ningemuuliza kwamba ulikuwa na nani, aseme ukweli. Kama kweli ameweza kufika kule kujisalimisha kwamba mimi ndio nilofanya hivyo, aseme pia alikuwa na nani.